Haya yanaendelea, uchumi wetu umeshuka, uchumi wetu hauko stable. Wakati uchumi hauko stable, tunafanya mistake ya kwenda kuongeza tozo ya mafuta. Jamani, waheshimiwa wabunge, mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda fedha ziende REA, na ni jambo zuri sana Mheshimiwa Waziri, lakini tulipoongezea sipo. Leo hii tutasema umeme ndio upo vijijini kwenye senta, lakini sio wote wanaweza kununua hizo taa za mchina. Bado kuna maeneo mengine wanatumia taa hizi za GMD zinazohitaji mafuta taa. Hatuwezi kujidanganya, lipo hata mijini bado wanatumia. Sio kila mtu ana uwezo wa kununua gesi ambayo imepanda kutoka sasa hivi mtungi 60 mpaka 70. Yaani dhumuni ni zuri, lakini mlipoongezea sipo. Wakati uchumi haupo stable, dola imepanda, maisha magumu kwa Watanzania, bado tunaenda kuongeza tozo kwenye eneo ambalo litaibua mfumuko wa bei. Tumeshuhudia hata miaka iliyopita fedha inavyoongezwa, wenye sheli wanagoma, nauli zinapanda, kila kitu kinapanda. Sasa hili mimi nilikuwa naomba lazima uangalie. Wakati tunaongeza hapa, bado Watanzania huko wanalalamika kwamba wanaponunua luku kuna hela inakatwa inaenda REA. Lakini tunajua kama fedha zote za REA zingepelekwa mwaka jana, tusingekuwa na sababu ya kuongeza tozo bila sababu. Hazikwenda, na nilisema hapa, mimi nilichangia nikazungumza hilo. Kwa hiyo tungetafuta vyanzo vingine. Wakati tunaongeza tozo, kuna fedha ambazo zimetengwa za kununua mashangingi 100 na kuna bilioni 77 za safari. Tunaposema kujifunga mkanda, tungeonyesha na huku kupunguza haya matumizi yasiyo na lazima, alafu hata tukaongeza kidogo tukawa na justification. Sasa leo hii tunafanya haya kati ya trilioni 22, trilioni 16 ni pesa za matumizi ya kawaida, trilioni 3 zimeongezeka. Sasa je, katika hizo trilioni 3 ndio, yani hatuzungumzie si, lakini kuna yale matumizi yasiyokuwa na lazima, kwa nini tusiyapunguze? Mbali na kuumwa, nimekaa nyumbani hizo siku 3, nimepitia bajeti zote tangu nimeingia kwenye bunge hili, hakuna mwaka hata mmoja, hata fedha zetu za ndani, fedha ambazo zimetoka zote hakuna. Yaani ni kwamba fedha ambazo hazijatoka za ndani na za nje ni zaidi ya bajeti za wizara 4. Kasomeni wabunge, mtaona zaidi ya bajeti ya wizara 4. Na kilio ni hicho hicho, tunatenga fedha hazitoki. Nimesoma Mheshimiwa Waziri kwenye kitabu chako unasema moja ya sababu ya wahisani kutotenga fedha, moja ya sababu wanaahidi vitu ambavyo hawatekelezi na masharti. Lakini tunajua na sisi tungekuwa tunashughulikia matatizo yetu yanapotokea bila kufosiwa, haya mambo yasingeendelea. Tumeona ubishani hapo kwenye escrow yametufikisha hapa. Lakini umezungumzia jambo lingine Mheshimiwa Waziri, kwamba moja ya sababu ni trend ya ucheleweshaji wa ukamilishaji wa miradi. Sasa bajeti iliyopita hakuna halmashauri ambayo imepata hata zaidi ya 50%. Tunajua nchi nzima miradi imesimama. Je, tuna uhakika gani kwa kigezo hicho wataendelea kutupa? Umesema mwenyewe na miradi kweli haijakamilika, lakini bado katika trilioni 5 tulizotenga za maendeleo, trilioni 2 bado tunatarajia kutoka kwao. Hapo hapo kuna miradi haijakamilika. Je, watatupa? Tunaenda kuwaombaji kama miradi nchi nzima imestack, watatupa? Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuzungumzia swala la madeni. Swala la madeni. Jamani, naomba nizungumzie swala la madeni kwenye MSD bilioni 103. Swala hili tulianza kulizungumzia tangu tunaingia bungeni, tangu nikiwa kamati ya mashirika ya umma. MSD ndo anayesambaza dawa. Leo hii tunasema watoto chini ya miaka 5, kina mama wajawazito na wazee wapate huduma ya matibabu bure. Hatupeleki madawa.
Hospitali zetu huko vijijini, zahanati zetu ni choka mbaya. Na serikali imejitahidi kujenga zahanati, ni jambo zuri, lakini pelekeni madawa. Kama mwalipi hawa MSD watapeleka nini? Kina mama wanateseka, wazee wanateseka, watoto wanateseka. Yaani tunaweza tukacheza katika maeneo mengine, lakini si afya ya Watanzania. Kama Mtanzania ana afya bora, atawezaje kwenda kutafuta kipato chake cha siku? Tunaomba